Karibu kwa makala ya maisha kutoka BBC. Afya yako ni wajibu wako. Mimi ni Ngendo Angela, niko hapa mjini Nairobi. Kumbuka unaweza kuchangia makala haya kupitia Facebook ya BBC Swahili, Twitter @BBCSwahili, alama ya reli ama ukipenda hashtag maisha. Tuliokuandalia wiki hii katika maisha. Teknolojia inachangia vipi afya ya uzazi miongoni mwa vijana?
Kwa mimi hapa kuuliza kuhusu elimu ya jinsia kwa wazazi ni swala gumu sana, na I think ni haiwezekani.
Siasa za afya barani Afrika, wakati Nigeria ikichagua serikali mpya, afya ina nafasi gani? Na baadaye tunakuandalia chakula cha kiasili nchini Kenya. Teknolojia imeleta mwamko mpya na imeunganisha dunia kuwa sehemu moja. Teknolojia sasa imeweza kusaidia vijana kuzungumza wazi kuhusiana na masuala ambayo jamii inaona ni mwiko ama siri kubwa. Ann Ngugi amekuwa mjini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo amekutana na mtandao mmoja unaohamasisha vijana kuelewa afya ya uzazi na mahusiano.
Karibu mjini Dar es Salaam, Tanzania. Sifa zake ni heshima na ungwana wa watu wake. Leo hii tunaangazia suala ambalo vijana wengi wamekuwa wakiona aibu sana kulizungumzia wazi, suala la afya ya uzazi. Lakini sasa kuna matumaini baada ya ujio wa mtandao ambao kila kijana sio tu Tanzania bali Afrika Mashariki wanazungumza wazi masuala ambayo jamii iliona kama mwiko na siri kubwa. Kijana huyu ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Pia anakiri kujipata katika njia panda wakati akipata kuelewa jinsi mwili wake ulikuwa ukibadilika pamoja na hisia.
Jina langu ni Marigito Joseph Linyule, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa tatu. Kwa muda mrefu sasa kuna vitu vingi nataka kujua na sometimes nataka hata ni share na mtu what I'm feeling au kitu gani niko nacho, ila nashindwa kutokana na jamii, sio kitu sahihi kushare hiki kitu. Kwa hiyo inabaki tu niko kwenye dilema, sijui cha kufanya na hakuna way ya kutatua hilo tatizo.
Takwimu kutoka nchini Tanzania katika Wizara ya Uratibu na Hesabu ya Watu, Tanzania ina watu takriban milioni 60. Kati ya watu hao vijana ni zaidi ya milioni 30. Idadi kubwa ya vijana wanaonekana kutokuwa na uelewa wa masuala ya afya ya uzazi inazua changamoto za jinsi ya kuwajibikia afya zao, hususan wanapoamua masuala ya mahusiano na uzazi. E-Shangazi ni teknolojia ambayo imekuwa rafiki wa karibu kwa vijana wengi katika kuelewa masuala yao ya afya, ikiwemo jinsi ya kupata msaada. Dora Peters ni mratibu wa mtandao huu.
Tueleze vijana wanasaidika vipi na e-Shangazi?
Kabla sijakueleza wanafaidika vipi, labda nikueleze kwanza e-Shangazi ni nani. E-Shangazi ni mfumo maarifa wa TEHAMA ambao unafanya kazi katika mtandao wa Facebook Messenger na uko katika jamii kuelimisha vijana na jamii husika juu ya masuala mbalimbali ya afya ya uzazi na ujinsia, ikiwemo kuelimisha kuhusu haki zao za afya zao na ujinsia, kuelimisha kuhusu madhara ya mimba za utotoni, kuwapa elimu ya uzazi wa mpango na pia kuwaeleza je, kituo cha karibu cha afya ya uzazi na ujinsia kiko mahala gani kwa mtumiaji husika wa huduma ya e-Shangazi.
Na je, vijana wanaweza uliza swali lolote kwa e-Shangazi?
Ndiyo, wanaweza kuuliza swali lolote. Karibu nikuoneshe jinsi e-Shangazi anavyofanya kazi.
Haya basi.
Kutumia e-Shangazi, unaenda katika simu yako, yani smartphone, unatafuta Facebook Messenger, ndiyo application, and then unaanza kuangalia, unaanza kutype e-Shangazi ili uweze kupata huduma. Ikifunguka e-Shangazi kama hapa unavyoona, unaingia na kupata malengo makuu ya e-Shangazi kama nilivyosema, haki za afya uzazi na ujinsia, vituo vya afya, maelezo kuhusu uzazi wa mpango pamoja na madhara ya mimba za utotoni.
Naam.
Lakini vile vile e-Shangazi ana mchezo wa maswali na majibu ambao sisi tunaita edutainment. Unapata education na unakuwa entertained at the same time. Kwa hiyo inamsaidia yule mtumiaji asiboreke, anachangamka, anafurahi huku akijifunza kuhusu elimu ya afya ya uzazi na ujinsia. Kwa kifupi hivyo ndio e-Shangazi anavyofanya kazi.
Na tumeona jinsi ambavyo e-Shangazi inafanya kazi, lakini masuala kuhusu afya ya uzazi yanakumbwa na Usiri mkubwa kwa kijana, kwa kiasi kwamba kijana anapopania kununua mpira wa kondom anaona haja ya kujificha. Je, Ishangazi inajaza mwanya kama huo kwa kijana?
Ndiyo, Ishangazi inajaza mwanya kama huo kwa sababu wakati wazo la Ishangazi linaanza, tulitarget zaidi kuondoa changamoto ndogo ndogo ambazo ziko katika jamii husika. Mfano, huduma ambazo hazijaboreshwa zaidi katika vituo vya afya uzazi na ujinsia, yani huduma ambazo haziko friendly, na pia kuondoa discrimination na stigma katika jamii, ile kumjaji mtu fulani kaenda kituo cha afya labda anaumwa na vitu kama hivyo. Lakini ukiwa na Ishangazi katika kifaa chako, unaweza kuteta naye kwa usiri na kwa faragha zaidi, akakueleza kondom unaweza kuipata katika kituo cha afya ya uzazi na ujinsia ambacho kipo labda 30 minutes away from your house. Kwa hiyo ukiwa tu na uwezo wa kumaccess Ishangazi, unajua wapi pa kwenda kupata huduma.
Naam, shukran sana kwa muda wako. Naamini kwamba vijana wengi wameweza kuelimika na kusoma mengi kuhusiana na Ishangazi.
Asante sana.
Hebu sasa turejee kwake Maringito atueleze iwapo amenufaika na Ishangazi au la.
Anasema kumpiga sio tatizo, shida iko kwa familia zetu za Kiafrika, hatufanyi iko kitu. Kwa hiyo tunatumia marafiki na sio kila tunacho discuss kinakuwa labda it's real kitasaidia, maana ni wote hatuna, ila tunajaribu from ourselves kutengeneza hiyo elimu. Kuna some product inaitwa Ishangazi. This an application and chatbot ambayo inaruhusu ina privacy ya mtu kuuliza maswali yanayohusu elimu rika na elimu ya jinsia. Actually Ishangazi niliifahamu mwaka jana 2018 mwezi wa 4. Nilikuwa tu niko na browse, nilikuwa niko na shida ya privacy, nikaa niko na browse. Sasa kwenye kuread some stuffs nikaja nikaona something about Ishangazi, ndo nikaanza kufollow up. Kwa mimi hapa kuuliza kuhusu elimu ya jinsia kwa wazazi ni swala gumu sana, na I think ni haiwezekani kutokana na ile gap na aina ya malezi ya jamii zetu za Kiswahili. They talk about elimu ya jinsia na mambo ya afya ya uzazi between mtoto na mzazi ni haipo unless, yani until mpaka uwe unataka kuoa au umeoa ndo mnaweza mkaanza ku give that talk.
Vijana wengi hapa wanaonekana kutumia teknolojia kufunguka kuhusu mambo ambayo wanaona vigumu kuzungumza na wakubwa wao, hasa nyumbani, shuleni na jamii kwa jumla.
Tutarejea tena kwenye mtandao wa Ishangazi ambapo tutakutana na vijana wanaoelezea wangepata huduma zinazotolewa na mtandao huu ingebadilisha maisha yao na jinsi yalivyo kwa sasa. Hebu tuelekee nchini Nigeria ambapo serikali mpya inachaguliwa mwezi huu. Siasa za afya zimeendelea kutawala kampeni katika taifa hili lenye idadi kubwa zaidi ya watu barani Afrika. Sylvia Chebet anaarifu.
Homa ya kampeni imesambaa kote hapa Nigeria, na moja kati ya ajenda kuu zinazopigiwa debe na wanasiasa na vyama vya kisiasa ni uboreshaji wa sekta ya afya. Lakini wenyeji wanasema kuwa huu umekuwa ni utamaduni ambao hufanyika kila wakati wa uchaguzi. Nimefika hapa kujionea jinsi huduma za afya zinavyotolewa.
Imesalia tu miezi michache kabla ya utawala wa Rais Buhari kuondoka madarakani. Je, raia wa Nigeria sasa anafurahia huduma za afya ya msingi? Serikali ya jimbo imeahidi kuboresha vituo 10,000 vya afya ili kurahisisha huduma zinazotolewa kwenye hospitali za rufaa pamoja na zile za umma kwa kutoa huduma za bei nafuu. Huu ni mfano wa kituo cha afya cha Kuchingoro kilichoko katika jiji kuu la Abuja. Mwaka 2017 serikali ya Nigeria ilizindua mikakati ya kitaifa ya kuboresha afya ya msingi. Naira milioni 7 zilitumika kukarabati eneo hili sawa na dola 20,000 za Marekani.
Ijapokuwa hakijatimiza viwango vya kimataifa, wakazi wanasema kuwa ni afadhali kuliko jinsi ilivyokuwa kabla ya mwaka 2015.
In terms of administration,
Nimegundua kwamba mambo mengi yamebadilika na pia vifaa na dawa.
in equipment and drugs, in fact.
Hakika nimeona mabadiliko.
Sylvia Otu amekuwa akipokea huduma kwenye kituo hiki cha afya kwa miaka 5 sasa. Anaafiki kuwa mengi yamebadilika tangu mikakati ya kukiboresha ilipoanzishwa.
Hakuna pesa. Wakati mwingine wanatulipisha dola 20 kabla wapunguze kwa dola 14. Inakuwa vigumu. Wakati mwingine tunajiuliza ni hospitali ya umma ama ni ya kibinafsi. Pesa wanazotoza hapa ni nyingi.
Katika eneo la Rigasa katika jimbo la Kaduna, moja ya maeneo yenye watu wengi, ni moja kati ya vituo viwili vya afya vinavyotoa huduma kwa takriban wakazi milioni 3. Ni Jumamosi alasiri tunapozuru kituo hiki japo kimefungwa. Bawabu huyu anatusaidia kuingia.
Inatatiza kwa sababu kituo hiki cha kibinafsi kinastahili kuhudumu kwa vipindi vitatu, asubuhi, mchana na usiku, kwa sababu ya idadi kubwa ya watu hapa.
Miyetti Allah ni mmoja ya vituo vya afya vinavyoorodheshwa kwa uboreshaji. Wakazi wanasema kuwa taswira hii mpya inatokana na juhudi za asasi isiyo ya serikali wala siyo serikali ya jimbo. Rabiat Mohamed anaishi karibu na kituo hiki cha afya.
Hatuendi huko hata kama iko karibu nasi. Wanatoza pesa nyingi kwa dawa, na wakati mwingine unakuja kumwona daktari wakati wa dharura na hupati daktari. Unayemwona ni bawabu, kwa hivyo unalazimika kusubiri. Ndio sababu siwezi kwenda huko kuhudumiwa.
Uchaguzi mkuu unapokaribia na kampeni zikipamba moto, raia wa Nigeria wanasema wanasiasa wanastahili kuacha kupiga domo na badala yake kuipa sekta hii uzito.
Most of them are not even talking about it.
Wengi wao hawazungumzii. Ninahisi kuwa watu wenye afya hujenga taifa lenye afya bora, na ndiyo njia pekee ambayo tunaweza kupiga hatua.
Ukienda katika baadhi ya hospitali, hasa zile za umma, hali ya afya ni mbaya sana.
Ufadhili wa sekta ya afya nchini Nigeria ni mdogo. Ni naira bilioni 55 sawa na dola milioni 151 zilizotengewa sekta hii, ikilinganishwa na bajeti ya naira trilioni 9 mwaka 2018. Shirika la Afya Ulimwenguni linapendekeza asilimia 15 kutengewa sekta ya afya, huku Nigeria ikitenga asilimia 0.6 tu. Iwapo juhudi hazitaimarishwa Nigeria, wananchi kama Ifeyinwa na Rabiat wataendelea kupata huduma za afya ya msingi kwa matatizo.
Baada ya taarifa hiyo ya siasa za afya nchini Nigeria, naona tupumzike kidogo. Baadaye tunarejea kwenye mtandao wa Ishangazi, sauti ya vijana ambao hawakuelimishwa kuhusu afya ya uzazi. Kisha tutakuwa hapa nchini Kenya kukuandalia chakula cha kipekee. Ni makala ya maisha. Karibu tena kwa makala ya maisha kutoka BBC. Afya yako ni wajibu wako. Mimi ni Ngendo Angela, niko hapa mjini Nairobi. Unaweza kuchangia makala haya kupitia Facebook ya BBC Swahili, Twitter @BBCSwahili, alama ya reli ukipenda hashtag maisha. Awali tumeshuhudia jinsi mtandao wa Ishangazi umewezesha vijana kuelewa kuhusu afya yao ya uzazi. Ann Ngugi anarejea tena na vijana ambao hawakupata nafasi ya kuelimishwa kuhusu afya yao ya uzazi.
Japo teknolojia imeonekana kukumbatiwa na wengi mijini hadi vijijini, lakini sio vijana wote waliobahatika kunufaika hata kushuhudia teknolojia, hali iliyoathiri afya na maisha yao.
Jina langu naitwa Halima Sefu. Nilipata ujauzito nikiwa mdogo, nilikuwa na miaka 17, nilikuwa kidato cha tatu.
Hali hii ulijipata katika ni hali ya kusudi lako la kwamba ulitamani kuwa mama ama ulijipata katika hali hii kivipi?
Hamna, sikukusudia kwa sababu nilikuwa shuleni. Sema kutokana na mazingira ya nyumbani, mazingira magumu.
Kumaanisha kwamba uliingia katika uhusiano ndipo kutafuta hela ama kutafuta riziki ama ilikuwa ni kivipi?
Yaani nahisi huyo mtu alichukua hiyo advantage, yani kwa sababu maisha ya nyumbani magumu. Unapewa tu nauli labda na shule nilikuwa nasoma mbali, saa nyingine utembee na wasichana, si unajua wasichana wakishakuwa. Kwa hiyo ndio hivyo nikajikuta na mimi huko nimeingia kwenye mahusiano.
Naam, Halima, kabla ya kupata ujauzito katika umri mdogo ambao ulipata, je, uliwahi kuwa na mtu yeyote aliyekushauri kuhusiana na afya ya uzazi na pengine hatari za mimba ya mapema?
Inaweza ikawa imechangia kwa kiasi kikubwa tu, kwa sababu mtu ukishakijua kitu hauwezi ukakifanya. Ila hujui kitu lazima tu utafanya. Kwa sababu sikupata elimu yoyote, yani sikuwa na elimu yoyote mpaka nilipopata ujauzito. Tanzania sijui niseme tamaduni hizo, wazazi wachache sana ambao wanaelewa kuhusu hivyo vitu. Hamna mtu ambaye anaweza kumkalisha mwanae chini akaanza kumwambia hivi, yani unaonekana kama vile matusi, yani mwiko wenyewe anasema huwezi mzazi akaja akamkalisha mtoto wake iwe wa kike au wa kiume, hawezi kumkalisha akampa hilo darasa, yani kitu ambacho sio utamaduni yani wa wazazi wengi. Kwa hiyo hamna mtu ambaye alikuwa ananipa elimu yoyote.
Ni dhahiri kwamba vijana hawa wangewezeshwa kuhusu afya zao za uzazi, maisha yao yangebadilika. Kwa sasa wamejipata na majukumu ya uzazi ambao hawakuyapangia. Turejee kwa Ishangazi. Ukiwa ni mtandao wa kuhamasisha na kuelimisha, taarifa zake zinatoka wapi?
Hatua ya kwanza tulikusanya taarifa hizi kutoka kwa wataalamu wenyewe wa afya ya uzazi na ujinsia, na wakatupatia experience ambayo wameipata kwa kipindi kirefu, namna ambavyo wanaweza kuulizwa maswali na vijana ambao wametembelea vituo vyao. Na kazi itayofuata basi sisi huwa tunaandaa namna ambavyo hatua atazipitia kijana na kuweza kujibiwa maswali kama vile vile alivyoweza kuhudumiwa na watoa huduma kwenye vituo vya huduma. Tunatumia njia mbalimbali kujaza taarifa kwenye mfumo wa Ishangazi kupitia vitabu ambavyo vimeandaliwa na wataalamu wa afya uzazi na ujinsia. Tunavisoma vizuri na kuziingiza taarifa hizi kwenye system.
Uwazi huu unaonekana kuwasaidia vijana wengi kwa sababu wanaweza kuwahamasisha wenzao kuhusu yale wamejifunza kutoka kwa Ishangazi.
Ni sauti ya vijana kutoka Tanzania. Baadaye tutakuwa na mtaalamu akielezea mchango wa teknolojia katika afya ya uzazi. Lakini kwanza tuje hapa nchini Kenya ambapo pilka pilka za kila siku zinawanyima wengi kuandaa chakula ambacho kinasaidia afya zao. Esther Mackenzie anasema tujaribu mboga za kiasili.
Pilka pilka za kila siku hapa jijini Nairobi. Japo wakati wa kupata chakula cha mchana, wapishi katika Kosewe wanajikakamua kuhakikisha lishe iko tayari. Kosewe ina umaarufu wa vyakula vya kiasili hapa nchini. Ni hoteli ambayo inapata wateja wa kila aina, haswa wanaotafuta lishe bora ambayo ina manufaa kwa afya. Nami nimejiunga na baadhi ya wateja hapa Kosewe ili kujua mbivu mbichi nini haswa huwa wanataka kutokana na hivi vyakula.
Am I having what we this
Nala mrenda, nikidhani hilo ni neno kutoka huko magharibi mwa Kenya. Nala pia chapati, mchuzi na kuku.
Leo nakula coconut fish.
Leo namla samaki wa nazi, ni mtamu sana. Naweza kuambia kwa uwazi kuwa nimetoka barabara ya Harambee na huwa nakuja hapa kila siku ili kupata chamcha, kwa sababu napendelea sana vyakula vyao. Navipenda vyakula vya kiasili kwa sababu naamini kuwa havina kemikali ama vitu vinavyoweza kukuathiri.
Leo niko katika mtaa wa Komarock ambapo ninapatana na Godfrey ambaye mwaka mmoja uliopita alipatikana na ugonjwa wa shinikizo la damu. Ni jambo ambalo lilifanya maisha yake kuchukua mkondo mpya. Tulimpata Godfrey akiwa katika pilka pilka za kuandaa chakula cha mchana.
Napika saga imechanganywa na mchicha ambazo ni mboga za kienyeji. Nilianza kuzitumia sababu ya mambo ya kiafya. Kumbuka, wajua sisi watu wa huu mtaa wa mashariki wa Nairobi bwana, sisi twala kila kitu, eh? Zile kuku ambazo ukiingia jijini wazipata zazunguka kwenye Mavioo zile nikishaziona mimi kama fisi, nipe hiyo. Vibanzi nipe hivyo. Si ndio hivyo sasa, mimi kutoka nikafika hizo kilogramu 80, na ndo maana chanzo changu cha ugonjwa wa pressure ukatokezea. Sasa ndo wakati mimi niliamua nipunguze zile kuku za jijini, na zilikuwa tamu, siwezi kataa, lakini nimekuja kujua kwamba utamu wa chakula haupo kwenye hizo kuku. Chumvi pia nimebadilisha. Naam, iko tofauti. Hii ni ile inaitwa sea salt. Yeah. Mimi kwanza asubuhi kwa kiamsha kinywa situmii vile nilikuwa nimeeleza, situmii chai ya maziwa, bali natumia chai ya mkandaa. Na hiyo chai nahakikisha kwamba pia nimeweka ndimu. Manake ndimu ni baadhi kama una shida kama ya ulcers ama nini, ndimu basi ni nzuri kwa afya yako. Manake inasaza ule uchafu kwa tumbo na inasaidia kutoa labda ule uchafu wa protini, ama kama umeila umeyanywa ya maziwa ama nini na kuna uchafu umebaki, basi ndimu inatoa. Vile vile natumia kwa wakati mwingi viazi vitamu pamoja na nduma ambavyo vinaandamana na chai yangu ya mkandaa.
Kulingana na wataalamu wa afya, vyakula vya kiasili vina madini na vitamini tele ambavyo unahitaji. Hebu sasa tuungane na mtaalamu wa afya Bi Joyce ambaye atakuwa anatuelezea zaidi.
Tunapozungumzia vyakula vya kiasili ama chakula bora, tunazungumzia vyakula ambazo vina tajiri katika madini, vina utajiri katika vitamini, utajiri katika wanga ama kabohidrati, ama vina utajiri katika protini. Vikiunganishwa vivyo vyote, hivyo ndivyo tunasema hiyo ni chakula bora.
Tulifika katika soko ya Rongai iliyomo Nairobi, na kama soko zingine kunazo vyakula vya kila aina. Tuliweza kuongea na baadhi ya wanunuzi ambao walituelezea mbona wanapendelea vyakula vya kiasili.
Managu, mrenda, mchicha, at any time. They are very soft, they are good with ugali and meat. Health ya mtu ni personal initiative. So, mi nimeamua nijichunge, ndo nikae healthy.
Ipo haja ya jamii kushughulikia swala la lishe bora, sio kuimarisha afya lakini na maisha.
Asanti Esther. Tunaendelea na mtandao wetu wa Ishangazi. Wataalamu wanasemaje kuhusiana na mchango wa teknolojia katika kuimarisha afya ya uzazi?
Uwepo wa teknolojia hususan katika suala la afya umetajwa kama hatua kubwa ya kupunguza pengo wakati mwingine kunapokosekana wataalamu wa kuangazia tatizo fulani la kiafya. Daktari Bano Mwambi ni mtaalamu wa afya ya uzazi nchini Tanzania.
Teknolojia itasaidia kwa sababu nimeona sasa hivi kuna baadhi ya vituo vya afya au hospitali huwa zinatumia teknolojia, wanaweka namba ya simu ambayo hao vijana wako huru aidha kupiga simu au kutuma message kuuliza kitu. Na nimeona kwa kweli message zinakuwa nyingi sana. Yaani unaweza ukapata message zaidi ya 3,000 kwa siku moja. Na vijana wanakuwa wanauliza kabisa maswala yanayohusiana na afya ya uzazi. Nadhani kule wanakuwa huru zaidi. Huwa wanaongea, hawafichi kitu. Na licha ya kutumia simu pia hata mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pia huwa wanauliza sana na wana comment sana kuhusiana. Naona kule response inakuwa ni kubwa tofauti na kama wakiwa wanakuja uso kwa uso kumwona mhudumu wa afya.
Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu Maendeleo UNDP limesema mimba za mapema nchini Tanzania zimeongezeka kwa asilimia 27 kati ya mwaka wa 2014 hadi mwaka wa 2016, wengi wakiwa wasichana kati ya umri wa miaka 15 hadi 19. Maeneo yanayoathirika zaidi na mimba za mapema miongoni mwa wasichana ni pamoja na maeneo ya Mara, Shinyanga, Tabora, Morogoro na Kigoma.
Kwa mimi ninavyoona, wazazi wangeelimishwa sana, wazazi waongee na vijana wao, wawaelimishe kuhusu uzazi, japo wenyewe wanahisi ni matusi, lakini kama wangefanya hivyo nahisi ingesaidia sana.
Wanasema kuwa ujana ni kama moto, kujiunguza ni rahisi sana na kuupoesha ni kazi. Kwa hiyo elimu ya afya ya uzazi na jinsia haiwezi kufumbiwa macho.
Shukran Dr. Bano kwa kutuelimisha. Ni hayo tu tuliyokuandalia katika makala ya maisha wiki hii. Kumbuka unaweza kuchangia katika Facebook ya BBC Swahili, Twitter @BBCSwahili, alama ya reli, ukipenda #maisha. Hadi wiki ijayo, mimi ni Ngendo Angela, kwa heri.